Kaniambia bwana, sikukuu mimi nipo town, kwa hiyo nimekuja kumsalimiana na jamaa yangu Kisugu Mikoi kwa ajili ya kuandaa mazingira ya safari kuelekea Ala Chuga. Tunaandaa mazingira kwenda Ala Chuga ilipo tupo, si unajua eh? Ya.
Bwana, tuanzie hapa bwana, mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Leo mkurugenzi wa bodi ya ligi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa upande wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club Clatous Festus Magori amezungumza na kuweka mambo mengi bayana kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kubwa zaidi ni ishu ya Damaro. Ndugu yangu, umeipata taarifa hiyo?
Bana, kwanza naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nashukuru sana wana Simba wenzangu, dua zetu na sala zetu ndo zinaendelea kutuweka hapa. Kadi siku zinavyokwenda mambo yanazidi kutaradadi, mambo yanazidi kuwa kamiligado. Jasusi la usajili, jasusi la usajili Anspop mweusi Celestus Magori, mwamba, kiongozi bingwa, yuko kwenye football miaka mingi sana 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 sana. Kwa sio kula mkate wa sia tunamwelewa. Ni mmoja kati ya msaidizi wa mwenyekiti wa chama cha soka wa kwanza kabisa miaka ile ya zamani, Festus Magori. Watu wanasema makamu sasa hivi, yeye ndo alikuwa kwenye nafasi ile. Kwa wale ambao hawaelewi, ni mtu wa mpira, mtu wa football, ni kiongozi ambaye namwamini, hajai kufeli hata siku moja. Na kwa maelezo yake tena leo kaongea live bila chenga, usajili tunaufanya kama kawaida. Hivi ninavyoongea mimi na wewe tayari watatu tayari tunao. Festus Magori huyo baba.
Watatu.
Sasa huku unakonipeleka kuniambia ujamaa. Bro, mwenye kiranga apewi pole. Hainingii wala sielewi na sitoelewa kamwe na sitokubaliana. Hakuna msukuma mfupi kama yule.
Hakuna
Msukuma mfupi kama nani?
Damaro.
Haya. Kuna msukuma mfupi kama yule? Wewe nenda mwa eti kwanza nani kama nani?
Mbona wapo? Wale si Msukuma.
Ah. Bro, Deus Kaisile. Mwanza hii moja mpaka Musoma wote mpaka Geita. Deus Kaisile nafikiri unamuelewa. Unaona jinsi alivyo mvinje. Joseph Liabita, mtakatifu mimi namuita yule. Joseph Liabita. Wote wale ukiwaangalia hawa wale yani wasukuma wote.
Wameendelea.
Sukuma mpaka Tabora wote ile yani wale tulikuwa tunaita Wanyamwezi wenyewe. Wameenda hewani. Huyu yeye mwenyewe anaambiwa kwao Mwanza, huko Mwanza kwenyewe hapajui. Yeye mwenyewe hapo na kazaliwa Bugando, yeye hajui Bugando wenyewe haijui. Target huyo aliyompa, huyo alikuwa anasababisha yeye kwamba aje kuwa raia kwa ajili ya kuichezea timu ya taifa. Uwezo wenyewe kucheza national team yule hana. Uwezo hana. Kwenye timu yake yenyewe uwezo wa kuisaidia timu yake yenyewe hana. Aliyompa. I say kuna watu watakuwa wendi mbinguni kinoma noma. Kuna watu watakuwa wendi mbinguni kinoma noma, kishairi bilaili. Bro, amini msiamini, yule mpaka hivi mimi mpaka sasa unajua mimi style yangu Tomaso eh? Mimi unajua Tomaso. Haya.
Mashahidi wa Yehova.
Mimi Tomaso. Kati, si unajua juzi hapa ndo kafufuka eh? Eh? Tomaso lakini bado hajakutana naye na bado haamini, hatoamini. Ndio mimi bado hainifikirishi wala hainiaminishi kwamba yule kweli ni Msukuma. Ile mbegu mimi inanitia mashaka. Ni bora wakasema ile mbegu kwa kina Kibwana Shomari ndio mbegu yao ile. Morogoro mjini kasoro bahari. Ile mbegu ya Dodoma, ya nani Morogoro.
Ndio.
Hapa kidogo mimi ndo ningeelewa. Kidogo tu ndo ningeelewa.
Ingekufikirisha.
Kidogo ingenifikirisha ile. Ah, mbegu za Morogoro si zinaeleweka eh?
Ndio ukae.
Hapa Rufiji katikati hapa eh? Kama Kisugu Mikoi.
Swadaka.
Hawa. Wakina Emolo Kubanze. Emolo unamjua? Emolo au kidogo ningesema au I say, yani siamini na wala na sitoamini. Mimi ndio mtu wa kwanza kutokuamini kwamba yule kweli ni Msukuma. Sitoamini na hii sitoielewa.
Wameenda mbali, lakini wametaka TFF waweze kuwajibu miongoni mwa mashairi mengine ambayo hayakujibiwa ili Simba waweze kusogea mbele kwenda kasi.
Ili Kwa mujibu wa Celsus Magori, jasusi la usajili, mtu bingwa, aspopu mweusi, mzee wa pilau ya mawe, kachumbari ya biba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri, hajawahi kuyumba hata siku moja. Hajawahi kuyumba hata siku moja na hajawahi kufeli hata siku moja. Ukiona amenyoka basi amenyoka kama lula, anajua anachongea. Kwanza wewe, mimi naonaga moyo wake mweupe kama tishu. Watu kama wale katika football wako wachache sana. Na leo katuambia timu yetu ya Simba Sports sio timu ya siasa. Timu yetu ya Simba Sports sio timu ya football, timu ya kupiga mipasi mingi mingi. Pila leo mara Zuku Mselebende, watu njata njata, pila Zuchu. Ah, sisi hao. Kama ni kweli kizibitika, kuna hatari inakuja.
Amesema hilo.
Kuna hatari inakuja. Nacho waomba wale waliojua kabisa wamefanya cheating cheating cheating, magu machi magu machi, Kenya uboya, baada ya kupewa kiatu na pewa boksi, wakae haraka sana ili swala walitatue kabla lijafika mbali. Likifika mbali tunakwenda kudhalilika mpira wetu.
Ndio.
Tunaandaa Afconi. Hivyo tunaandaa Afconi. Yule wewe kwa akili yako unategemea Afconi atatusaidia yule?
Kwani hawezi?
Ah, wapi bwana wewe? Mimi mwenyewe wapi bwana? Mimi mwenyewe ni kocha nampanga. Kwanza nampanga namba nani yule? Hivyo kabisa nimwache kabisa Morris Abraham. Nije nimchukue yule. Nimwache Feitoto. Nije nimpange yule. Unataka mashabiki wanipopotoe mawe? Kabisa wao wenyewe kumpanga wataki.
Wao wenyewe?
Wao wenyewe kama gunia la misumari alibebeki.
Bwana hapa ameyafanya, lakini akaenda kwa kina zaidi akasema mkataba wake ambao aliajiriwa na Simba Sports Club bado haujaisha. Kwa nini mnaanza kupiga miayo? Lakini pia vile vile kwa nini mmeanza romance za namna hiyo kwamba hakupewa pesa? Mna ushahidi?
Simba Sports ni timu ya mpira wa miguu. Tuna taratibu zetu, kuna mwenendo wetu wa kuelekeza timu yetu inahitaji nini na itaka ifanye nini. Simba Sports kama Simba Sports, swala lolote ya timu yetu ya Simba Sports, uongozi utatoa taarifa kwa kupitia eneo la habari, na eneo la habari yupo Ahmed Ally na jopo lake lile ndio atatoa taarifa. Hizi habari nyingine nyingine sio zimetoka wapi, sio zimeendea wapi. Nachoomba tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports na wanachama wenzangu, hizi tuachane nazo propaganda za watu wengine. Mpira unachezwa ndani ya pitch.
Ndio.
Elie Mpanzu Kibisawala. Drrr mashine. Drrr mashine. Mkataba wake wenyewe ule tuliokuwa tumeanza naye ule bado haujaisha.
Unaisha mwaka huu.
Kaongezewa tena mwingine, yani gandukeke gandukaka.
Double.
Hiyo ndio Simba, na timu yote inayotaka mafanikio lazima mchezaji mwenye quality ya hali ya juu lazima uwe naye karibu. Huwezi tuka mwacha tuwazagae zagae. Hiyo ndio timu yetu ya Simba Sports, na timu inajengwa. Kwa hiyo tuache propaganda ambazo watu wanazozitengeneza kwa faida zao wenyewe binafsi. Alafu mimi ndio maana nashindwa hata kuelewa watu wengine hizi habari si wanatoa wapi. Wewe mtu umetoka juzi kufunga Ramadhani, wengine si ndio kwa Resma. Unaropoka, unajua uongo ni dhambi eh? Unalijua kama uongo dhambi?
Najua hilo.
Na hakuna dhambi ndogo ujue. Ukienda kule unaenda kukutana nayo kama kawaida. Unaongea vitu kwa faida ya nani? Mimi nachotaka kuambia wana Simba, habari za Simba zitatoka ndani ya Simba Sports. Hawa wachambuzi Kanyela Mumo, leo kaongea hivi, kesho kaongea vile. Si unajua wengi wamebadilika kwa ajili hii futali. Wamekutana na nyama ambazo hawajawahi kukutana nazo.
Kina Ngwale hao.
Wanarupo eh?
Ngwale na Mtanange.
Umesema wewe. Mimi nimesema tu Kanyela Mumo, kama wewe umo kwenye Kanyela Mumo haya.
Mtanange huyo.
Sisi tulipata bahati ya kumuona Apollo cha Kubanga na Bushiri na mtoto wao Chukurubu. Haya tunaelewa. Simba Sports kwa timu tuliokuwa nayo sasa hivi. Mashabiki wa Simba tuendelee kutulia. Tule mtori. Minyama iko chini. Tunaandaliwa timu yenye quality ya juu.
Ndio.
Haya mengine tumwachie Mungu. Mengine tumwachie.
Mwenyezi Mungu.
Timu tunayo na tunatamba nayo.
Ndio. Lakini kijiti hicho hicho akikuishia hapo, Ino Loemba imewekwa wazi na bayana ya kwamba sio mchezaji wa Jayrutty, ila mkataba wa Jayrutty ndio unaomfanya Aweze kwenda kupewa mchezaji mmoja kwa ajili ya kumsajili. Mchezaji ni wa Simba Sports Club na si mali ya Jayrutty, ila mkataba ndio unamtaka Jayrutty asajili mchezaji mmoja. Ndio uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ukaamua kumpa Loemba aweze kusajiliwa na Jayrutty.
Hilo lipo, mbona hilo linajulikana?
Sasa wengine walikuwa wanazungumza kwamba yule ndo mchezaji wa Jayrutty.
Hapana, kwanza wanamkosea Jayrutty. Wanamkosea Jayrutty kumlisha matapishi ambayo sio yake. Jayrutty yale aliyoyaahidi ndio haya anayoyafanyia kazi. Kwa hiyo wanapotaka kumsingizia Jayrutty kwa haya ambayo yeye hayapo, wanamkosea Jayrutty. Jayrutty ni moja kati ya watu tuliokuwa nao, katika watu tuliokuwa nao sasa hivi, hasa kwenye upande wetu wa jezi. Kwanza ni mtu ambaye ametuletea jezi kana kwamba quality iliyokuwa nayo na uwezo uliokuwa nayo, mwana Simba ukivaa unakuwa una enjoy. Kwa haya mengine wasitake kumsingizia. Hawa wanaosema hivi, wanaosema viongozi tayari washaongea kitu ambacho kinachojulikana na Jayrutty mwenyewe ndio kitu ambacho anachokielewa. Na mwakani tena kwenye usajili naye atasajili tena mwingine. Kuna mmoja naye vile katuahidi katika miaka yote kila mwaka atatoa mmoja moja, mmoja moja, mmoja moja.
Na mwakani tena mwingine mmoja.
Ni mchezaji wa Simba. Sema kila mtu najua, kila mtu na jinsi mapokeo jinsi anavyoyapokea. Lakini Jayrutty tunamwamini, uongozi wetu tunaoamini, walichokiongea viongozi wetu ndio walichokiongea. Kwa hiyo haya mengine tusitake watu kuwasikiliza watu wa kutaka kutugombanisha na Simba yetu. Simba inogile, tuendelee kuisupport timu yetu ya Simba Sports. Bro, Simba hii mimi na mpango na Kisugu Mikoi kwenda kwa miguu mpaka Arusha.
Mtatoka huko mechi zenu zote.
Mchezo mpira wa matokeo kikatili.
Umemsikia kwanza dadangu alichokisema Christina Mwagala
Christina
tarehe 9.
anatujua, tunamheshimu, wana timu nzuri.
Umemsikia alichokisema?
Christina anamheshimu, ni dada yetu, ni dada yangu, ni mama yetu, ni bibi yetu. Namheshimu sana.
Cha kwa bibi.
Namheshimu sana. Mimi si babu. Mimi babu ujue. Kole ni bibi. Kwangu mimi yani, watoto wadogo mimi naita bibi. Nyonyonyo. Umeona, namheshimu, ni kati ya wanawake sasa hivi ambao wako kwenye level ya usemaji, yani unaona kabisa ile, yani wanawake na maendeleo, unaona jinsi anavyopambana. Alichokiongea mimi siwezi kabishia, tukutane kwenye pichi ndio utajua Simba ni timu ya aina gani.
Chobwedo yupo.
Chebwedo, sisi Arusha unajua ndio nyumbani. Arusha sisi ndio nyumbani. Kwa wale ambao hawajapata bahati ya kula mkate wa sia, kuna nyakati ilikuwa Simba ilikuwa ikipata matatizo kidogo, tulikuwa tukipelekaga Arusha nyumbani Arusha. Hiyo anajua kina Lama wali wa Arusha, Salema Japa. Salema Japa, kina Lama wali wa Arusha wanaelewa kwamba Arusha sisi tunakokwenda nyumbani. Na Arusha mimi faraja niliyopata sasa hivi, tunaye kule Arusha wanaye mkuu wa mkoa ambaye ni mdau wa michezo, ni Amos Makara. Ni mdau clear, anaelewa mpira uko vipi. Kwa hiyo tunakwenda Arusha, tunachomba wana Arusha tu watupokee. Na Dodoma na Arusha sio mbali, akina Juma Katenga mzee wangu wa Dodoma aingie pale. Wakina Mlisho si Mwanza nile, Mlisho Transporter waje Arusha. Tuna Mungu akijalia, mimi na Kisugu tutaangalia matembezi yetu ya Hamza Kanuni mpaka Arusha leo. Timu hii lazima, timu hii ya Arusha karibu tu kwa miguu hapa. Unatembea una Kasari, Shomari Kapombe. Yaani kama umeshika Rozari vile. Mdogo mdogo mpaka unakanyaga Arusha. Kwa mimi sina wasiwasi ya aina yote. Kwa timu tuliokuwa nayo Arusha mimi natoboa kwa miguu pasi na shaka ya aina yote nikiwa na afya njema tele. Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Target kwenda kupata pointi 6 na kupata ushindi dhidi ya Dodoma kupitia FA CRDB Federation.
Ushindi dhidi ya Dodoma.
Hiyo ndio target yetu. Tunacheza tarehe 9 kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, naona tunakwenda kufanikiwa. Tukitoka tarehe 9 sasa tunacheza tarehe 12 na Dodoma Jiji, ambaye mechi ilikuwa tuipigia hapa Meja Isamuhyo nyumbani kwetu. Tumeomba, nashukuru sana bodi ya ligi pamoja na TFF kwa kutubalia hili. Tunakwenda zetu Arusha kwenda kupiga na Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wanakuja nyumbani. Arusha ni nyumbani kwetu, wakae waelewe. Tarehe 15 tunacheza na Fountain Gate, itakuwa pale pale Arusha. Watakuwepo wakina Isambuzi, Isambuzi Fountain Gate. Isambuzi, na sisi tunapenda supu ya mbuzi. Isambuzi tukugeuze supu ya mbuzi. Tarehe 15 nachomwambia Isambuzi tukutane naye pasi na shaka yote. Haya mengine tumwachie Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mpaka ajengewe ibanda bro.
Shukrani sana.
Na ukibeba chizi lazima Lazima uchafuke.
Chizi ngwale.
Hakuna msukuma mfupi
isipokuwa Salome.